Eti uko hapa kwa ajili ya ulinzi. Ni wewe ndiye uliyefanya ujinga katika ukoo wangu. Leo unajifanya unatoa ulinzi wa kinafiki. Mpuuzi wewe, haustahiki hata kukaa katika uso wa dunia.
Sasha, kwa sasa hutakiwi kuwa na huzuni kiasi hicho kwa kile ambacho ulichokiona. Unatakiwa utulie ili uweze kusaidiwa.
Nakuelewa sana Mwinyimkuu, ila kwa sasa nahitaji zaidi msaada wako.
Sawa, mimi nitakusaidia, na nafanya hivyo kwa sababu nimekuahidi kwamba nitakusaidia.
Nitashukuru sana Mwinyimkuu.
Unataka nini hapa?
Nimekuja kumuona shoga yangu Sasha.
Una uhakika? Mbona na mchanga mkononi? Huo mchanga ni wa nini? Hauna majibu? Aya, umwage chini. Mwaga. Toka. Toka! Toka!
Kwa nini unamfuatilia?
Na wewe kwa nini unampa msaada kwa kumuongopea?
Wewe haikuhusu. Ndio maana nikakuuliza kwa nini unamfuatilia huyu binti?
Chungu ndiyo shida yangu.
Oyo. Chungu anacho Nyangemba.
Kama chungu angekuwa nacho Nyangemba, wewe ungefuata nini hapa?
Niko hapa kwa ajili ya huyu binti unayetaka kumfanyia ubaya kwa kisa cha kijinga.
Eti uko hapa kwa ajili ya ulinzi. Ni wewe ndiye uliyefanya ujinga katika ukoo wangu. Leo unajifanya unatoa ulinzi wa kinafiki. Mpuuzi wewe, haustahiki hata kukaa katika uso wa dunia. Mpuuzi mdogo wewe.
Ni nani aliyomchoma kisu huyu?
Mbona jana haukurudi tena?
Kwa kuwa shida yangu iliisha.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Namaanisha nini kusema hivi, si ndio?
Kumbe wewe haupo upande wangu, si ndio?
Kivipi?
Unajifanya ujue. Bibi yangu ameniambia kila kitu kuhusu wewe.
Asante Mungu kwa kunikutanisha nawe.
Habari yako?
Sio nzuri. Nyumbani kwangu kuna matatizo. Kuna mtu amechomwa kisu pembeni mwa nyumba yangu.
Amekufa?
Hapana, hajafariki. Niliwahi kumpa matibabu sehemu ya jeraha lake. Na hata hivyo nimekuja kutafuta hii dawa ili niweze kwenda kumtibu. Mjomba, ingekuwa vyema sana kama tungeenda wote.
Ni jinsia gani huyo mtu?
Ni mwanaume. Ni yule ambaye aliwahi kumtibiaga marehemu mama.
Alipata nini usiku nyumbani kwako? Na kitu ambacho haufahamu, huyo mganga ndiye aliyehusika katika kifo cha marehemu mama yako.
Ona sura yako ilivyokuwa kavu kiasi hicho. Hata aibu hauoni. Kuanzia sasa uniache na majambo yangu. Nitafanyikisha mimi mwenyewe.
Mjomba, una uhakika na hicho unachokisema?
Ndio. Na ambacho ukijui, hata hicho kisu mimi ndiye niliyemchoma. Na lengo langu lilikuwa ni muue kabisa. Sasa nashangaa kuona unamsaidia mbaya wako. Je, wakati unamsaidia kuna mtu yoyote alikuona?
Hapana.
Unahitajika kuua.
Nimuue?
Ndio. Ama umefurahia kifo cha mama yako ambaye mimi ni dada yangu?
Labda nikuulize swali. Unajua kilichomuua mama yako?
Hapana. Sawa mjomba. Na kwa nini alifanya hivyo?
Mimi nadhani twende nyumbani. Nitakuelekeza kila kitu kilichotokea.
Zubeda, ndio wenyewe ile hiyo moja au ulirudia mara pili? Mbona umechelewa sana bwana wewe? Au ndio ulipita tena kwa babu shemeji?
Nimtoe wapi bibi, wakati mimi nina gundu? Na ndio maana napambania sana iko chungu bibi.
Wewe una gundu shoga yangu. Tatizo lako wewe unachagua wanaume. Sasa endelea kuchagua hivyo hivyo. Tazekea hapa kwa Nyangemba. Mtanilea mimi Nyangemba mpaka naona kwa kama mimi tena tunakuwa vibibi vibibi hapa.
Lakini bibi wewe hauna uzee. Na yule mzee Mkumba anakujaga usiku. Tena akijaga ucheko mpaka huu.
Kumbe wewe una wivu eh. Sasa yule mwenzako anakujaga kupiga story. Sasa hivi nguvu zenyewe ziko wapi na mambo hayo? Nyangemba nilikuwa kipindi hicho bwana. Sasa hivi hamna kazi tena. Natembea nimeinama namna hii.
Na ndio maana nimekurisi. Nimekurisi uzuri mpaka tabia.
Bwana wewe. Leo nimeamka na njaa kweli kweli shoga yangu. Fanya mpango kapike. Ndio maana niweka hapa na kuangalia huyu anatokea huko anatokea huko. Kapike bwana wewe.
Hamna shida.
Mimi naamini unaweza zaidi yangu.
Sasa kama unaamini mimi naweza zaidi yako, ni wakati wa kuwa upande wangu sasa.
Hakuna shida. Lakini sasa sitaki yule mjukuu wangu ajue chochote kile.
Labda umwambie wewe.
Nini? Unaamini tukiungana tunaweza tukalifanikisha hili?
Kabisa. Wewe unafanya nini hapa? Na umejiamini nini?
Sio kwa ubaya, nataka kujua ukweli.
Kipi umekiona?
Nimeona kila kitu juu ya mpango wako wewe na Bi Nyangemba na hamtafanikiwa. Pole sana Sasha.
Anautaka. Karibu mjomba. Karibu mjomba.
Mjomba, hivi unamtambua adui kwa macho?
Kwani yule umemwonaje? Mwisho ubaya aibu mjomba. Naomba unisubiri niende msalani, maana tumbo limenibana sana.
Sawa mjomba, ila mjomba naye punguza kula vyakula vyenye gesi.
Mimi sio babu yako, mimi ni mjomba yako. Tena koma, nimebanwa, naenda msalani. Utanisubiri hapa, sawa?
Sasha, napaswa kukusaidia kwa kuwa wewe ni rafiki yangu. Toka hapa haraka, sio sehemu salama kwako.
Sonia, hivi unaona mimi mtoto mdogo sana eh? Najua kila kinachoendelea juu ya taarifa zenu, na isingekuwa yule aliyoniambia ngoja ngoja, basi mngejua kama mimi ni Sasha wakuja au nilihamia.
Najua hivyo ndivyo ulivyoaminishwa. Mimi ni mbaya kwako, lakini siku utakayokuja kugundua ukweli na kuhitaji msaada wangu itategemeana nipo wapi kwa wakati huo au niko na hali gani. Kwa heri.
Mbona Mwinyimkuu hayuko nyumbani kwako?
Ina maana mjomba, umeenda nyumbani kwangu bila kuniambia?
Haujanijibu bado swali langu. Nimekuuliza hivi, mbona Mwinyimkuu hayuko nyumbani kwako?
Sina majibu juu ya swali lako mpaka nifike nyumbani kwangu.
Habari yako?
Salama, lakini sio salama sana. Naomba unisaidie, unipeleke kwa ndugu yangu.
Sawa, ila sidhani kama muda huu atakuwepo.
Sijajua kama atakuwepo au hatakuwepo, lakini ni heri nikafia kwa ndugu yangu kuliko kuja kufia huku mapolini.
Sawa, nitakupeleka.
Acha nguo ikauke jua kali hilo, acha nguo ikauke jua kali hilo, acha nguo ikauke jua kali hilo, acha nguo ikauke jua kali hilo. Karibu.
Asante.
Kabla ya kukaa na kukusikiliza, kamuite mjomba wako.
Mjomba?
Kawaida nyinyi binadamu mnapenda mtu arudie matamshi.
Mjomba, mbona sikuelewi? Unaniacha dilema.
Au nawafuata wote ni wabaya wetu.
Wabaya? Kwa nini? Male mama kati anaumwa alikuwa anatibiwa na Mwinyimkuu. Na kama angekuwa wabaya kwa nini hamkumchukua na kumrudisha nyumbani?
Kwa kuwa tukujua ubaya wake, lakini baada ya kufuatilia tukabaini na kujua mabaya yake yote, kwamba Mwinyimkuu ndio sababu na kisa kikuu cha kifo cha mama yako, na ndio maana simpendi kabisa.
Yaani mdogo wake tu mmoja ndio kakwambia hivyo?
Ndio.
Sasa pale umenitoa kwa nini wakati mdogo wake yuko pande wetu? Sasa pale si ndio sehemu salama zaidi?
Wale ni ndugu wa damu, na mpaka sasa nahisi atakuwa kabadilika akili yake, yuko kwa ndugu yake, kwa sababu hawezi kukubali kumpoteza ndugu yake eti kwa sababu yako wewe. Lazima kila mtu atetee damu yake, na ndio maana mimi niko na wewe hapa, sababu wewe ni damu yangu mimi.
Unajisikiaje?
Najisikia afadhali kidogo, ila maumivu bado yapo.
Kwa mbali.
Pole sana.
Asante.
Na huyu kijana unayemuona hapa ndiye ambaye amekusaidia, ila nilikuwa nahitaji kufahamu ulipata una shida gani?
Champo.
Mjomba, nilichokifanya ndicho alichoniagiza marehemu mama.
Sawa, kama unamsikiliza huyo marehemu mama yako, lakini yeye ndiyo sababu kuu ya kupotea kwa kile chungu, na kile chungu kina umuhimu mkubwa sana katika ukoo wetu.
Chungu hakijapotea. Na afahamu waliokuwa na chungu.
Ni nani na nani hao?
Ni Zubeda na Sonia.
Sonia na Zubeda. Ina maana bibi yao atakuwa anajua kila kitu juu ya kile chungu.
Bila shaka atakuwa anajua bibi yao, maana Zubeda na chungu wapi na wapi.
Sawa, nenda nyumbani, tutaonana baadaye.
Ngoja nimfuate.
Hapana, huo ni ujinga unaotaka kuufanya. Kisasi hakilipwi kwa hasira. Baada ya kurudisha kisasi ili upate furaha, utazidisha maumivu. Tulia, tutajua jinsi gani ya kurudisha. Ngoja kwanza nikae vizuri.
Unajiona mwenye akili sana.
Kivipi tena?
Nataka chungu.
Chungu hicho nacho mie?
Mjukuu wako na Sonia ndio wamehusika kwenye kuiba hicho chungu.
Mimi sina ninachokijua kuhusu kuibiwa kwa chungu.
Sijawahi kudanganywa na wazee.
Mimi bado nipo upande wako, lakini chungu hakijakamilika. Kwenye chungu kuna ilizi mbili, nyekundu na nyeusi. Mule imebaki nyekundu, nyeusi haipo. Na nahisi atakuwa Sonia kaiba, maana kata hii nyekundu alishamtuma mjukuu wangu aje aichukue.
Sawa, inabidi tufuatilie hiyo ilizi sasa ili mpango ukamilike.
Sawa sawa. Sasa mimi nitamtumia huyu mjukuu wangu ili kuipata ile ilizi nyeusi iliyopotea hiyo.
Sawa, mimi nitarudi baadaye ili kufuata hicho chungu na hiyo ilizi moja, kipindi tunaendelea kufuatilia hiyo ilizi nyingine.
Sawa. Mimi sitaki tugombane bwana. Mimi nataka tufanikiwe wote.